Karibu kwenye Chapesa Media, tuje tukupe baadhi ya updates za entertainment zinazohusiana na burudani, wasanii wa ndani na wa nje. Number one news tuko nayo update ni Mwamba Obio aka Davido Dango. Davido anajiandaa kutoa albamu yake ambayo itakuwa na nyimbo kadhaa humo na baadhi ya watu walioshirikishwa kwenye hiyo album pia ameweza kuwataja, na pia katika mmoja wa wasanii amesema kwamba hawezi kumkosa kwenye albamu zake zote ni Chris Brown, CB, C Breeze. Anasema wana combination nzuri, wana maelewano mazuri, huwa kila muda wakishirikiana wanakuaga na hit song na wanakuaga na bahati ya kupata hit poa sana. So tutamuona kwenye hiyo ngoma na baadhi ya wasanii wengine. Aliweza kufanya interview na moja ya chombo kikubwa cha habari hapa Marekani, tukizungumzia ni The Breakfast Club. Breakfast Club, shout out to them. Walimfanyia mahojiano waliofanya na Breakfast Club, walimuuliza baadhi ya maswali kama vile kuelezea kwa nini wanapenda kutumia mziki wa Nigeria ama mziki wa Afrika kutambulika kwa majina mawili, which is Afrobeat, na sasa hivi kumekuja mziki mpya amapiano. So definitely Afrika yote ukifanya mziki wa aina yoyote, wanachokielewa wao ni kwamba mziki wowote utakaofanya Afrika una majina mawili, utakuwa ni Afrobeat na utakuwa na amapiano. Hakuna kitu kama Bongo Flava. Bongo Flava tunakijua sisi na East Africa tu, lakini hakuna international inayojua mziki unaoitwa Bongo Flava. Hiyo hakuna kitu kama hicho. Wazungu ama Wamarekani wote hapa wanachojua kuna Afrobeat na mapiano, na which aliongezea nyama nyama sana kupamba mziki wa nani wanawaita nani, amapiano wa South Africa. Akasema ni mziki una takriban sahii miaka 5 na unafanya vizuri na unapelekwa sana na ma DJ wao, na pia katika kila sehemu za starehe basi wameweka huo mziki kuwa kama ni mziki namba moja kupigwa kuliko kitu chochote. So yeye kama yeye ameelezea Afrobeat, kwa nini Afro iliitwa Afrobeat, walikuwa wanaita African music. Sasa wakaona kwa sababu ya ubaguzi, na ukiita Afrika ni sawa, ni kama vile unambagua mtu, unampunguza mtu. Kwa hiyo wakaona bora watumie kuipa jina la Afrobeat. Ndio maana sasa kila mziki utakaofanywa lazima wao wauite Afrobeat kutoka ndani ya Nigeria, na wakisikia kuna mziki wowote huko nje, ma producer wao lazima washirikiane ili kukop ule mziki na kutwist, kuongeza sound yao ili iwe ni kuna uniqueness ya Afrobeat, ili ile vibe wanaipenda kutoka nje wawe wako nayo nchini kwao. Ila yeye akitaka kupata ngoma kali kama ile Unavailable aloipiga yeye na Musa Keys, amesema ni vitu viwili anazingatia na atavifanya, ni either kumtafuta msanii wa mapiano anayefanya vizuri ndani ya South Africa, au producer anayeproduce beat nzuri sana kali za amapiano, ili aweze kuwa na hit song bora sana. Kwa hiyo huyo alikuwa ni Davido. Na story nyingine tena kuhusu Davido kuwa kwenye moja ya ngoma ambayo ilisemekana kwamba ye Davido alishaweka verse na lakini ile ngoma ikawa imemvutia sana Burna Boy, Shwala Bam. Iliweza kumvutia sana Burna Boy kiasi ya kwamba Burna Boy alitaka aende aweke verse pale, na mhusika wa ile ngoma huwa South Africa hawanaga mamlaka wa ile ngoma, producer ndio mwenye mamlaka wa ngoma, ndio anaamua nani aimbe kwenye hiyo biti ama nani amtoe nani amuingize. Kwa hiyo aliona ampe nafasi Burna Boy, na Davido alikuwa ndani Davido akakataa kukaa kwenye ile ngoma, kwa hiyo ngoma ikabakia kuwa Burna Boy na muhusika wa ile Shalabam. Kwa hiyo ndio ikatoka ile remix kama inavyotembea. Kitu kingine ambacho naenda kukupa update ingine hapa ni kwamba kuhusu Diamond Platnumz, kama East Africa yeye kuibeba kama mtetezi, lakini tuseme tu truly ukweli ni kwamba jamaa international hayuko. International hayuko. Tukisema international hayuko, najua kuna watu watakuja hapa, hatuko kwa ajili ya kumdhihaki mtu, ila ni ukweli, lazima tu tuseme international. Wasanii wengi walioko international wanafyatua album kwa kila mwaka, wanatoa album kama zisipokuwa mbili at least watatoa moja. Sasa huyu Diamond ni msanii wa kuotea, anajificha katika single. Katika single ukitoa single yako moja alafu wewe ujiweke juu useme mimi ni msanii bora, upambane na wasanii bora, hiyo Grammy ni Grammy gani itakuona kusema kweli? Hapana, unapeleka vituko international. Tunaomba upunguze, tunaomba ujaribu kufanya kazi, acha hizi siasa siasa na kudanganya mashabiki. Diamond una watu wanakupenda, kuna watu wanataka kuone unatoka level moja kwenda nyingine, lakini the more hawa watu unawaletea siasa, kuna siku watakukataa. Na sasa hivi wakikukataa, hawaendi kukukataa Tanzania peke yake, wanaenda kukukataa international. Sasa international, what can you do ili uwafurahishe hawa watu? The only thing, na nguvu uko nayo wewe mkononi mwako na mdomo uko nao wewe, ingia studio, hebu release album. Kwenye biashara watu wanaelewa, kuna biashara siku inakaa vibaya, excuse me, kuna siku biashara inakaa mbaya na kuna siku biashara excuse me, na kuna siku biashara inapendeza. So wewe ukiangalia eti kila mawe unaloachia lilete faida, there is no way you can do like that. Hata Michael Jackson mwenyewe alikuwa na feli kwenye baadhi ya hit songs, zinafika haziendi anapotaka yeye ama alipokuwa anaziona. So wewe unataka kila ngoma unayoachia ilete impact ama ilete faida yoyote, that is not gonna happen, haiwezi kuhappen kama hivyo. So the only thing wewe unaweza ukakifanya ni kwamba hebu sasa acha kuwa msanii wa maneno, acha kuwa msanii wa memes za Instagram za vijembejembe. Hebu anza kudrop album after album, piga album juu ya album. Hiyo huenda ikaleta afueni au dunia ikakutambua zaidi zaidi ya hivyo unavyotambulika. Lakini habari ya kasingo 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 kasingo, alafu pale watu watakapoona wasipojua strategy ama sheria na requirements za hizi tuzo kubwa, wakija wakikutoa wewe mwenyewe unajua ukweli kwamba haustahili kupata unachokisema unakistahili, lakini unawajaza sumu mashabiki wako kwamba naonewa, alafu na wao wanashikilia kwamba dunia inamuonea. Hakuna anayekuonea, hakuna anayekuonea. So kama sasa hivi album ya Davido ni ya 5 na jina lake ameipa fifth, five album inakuja, fifth album inakuja. Sasa kama inakuja, Burna Boy alikuja nyuma yako, lakini sasa hiyo mshindi album Burna Boy, akina Ayra Starr wanakuja, akina Rema wanashusha album. Sasa wewe albamu zako wewe zimekuwa sijui zitaenda kuwa za nani, sijui unajikuta nani mkuu. Yani, so in short utakachokifanya, hebu sikiliza kiu za mashabiki wako and do something for them ili watu wawe more proud of you. That's all we would like to hear. Hicho ndio tunataka kusikia zaidi. I don't have much to say for the moment. Nitasema asante sana kuwa na mimi. Kama huja subscribe, tunakuomba usubscribe, share, comment na marafiki zako. Hapa ni sehemu ambazo tunaweza tukakusogezea some international updates ambazo wewe huna.
Sisi tutakuwa tutazitafuta, tutakutafutia, wewe njoo uzisikilize tu, na tunachokihitaji kutoka kwako ambao kitakuwa ni msaada mkubwa ni kucomment na kulike na kushare. Kama una maoni yako acha kwenye comment section, as long huendi kuacha lugha chafu,